Mganga Manyama. Naona kuna ujio mpya. Vijana, kijana, karibu sana katika himaya yangu. Tumekuja. Karibu kijana, karibu.
Asante mganga.
Nimekuona toka zamani. Kaa hapa. Karibu kijana.
Asante sana mganga, asante.
Karibu. Kijana, naitwa Mganga Manyama.
Naam.
Sema mganga nani?
Mganga Manyama.
Ongeza sauti, mganga nani?
Mganga Manyama.
Mganga Manyama. Kijana, leta hiyo simu.
Naam. Kwa wapi mganga?
Hiyo simu iko hapa. Leta hiyo simu.
Ah, ni simu yangu mganga.
Kijana, tulia. Kijana, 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 una matatizo mengi sana, una matatizo mengi sana, hasa kwa wanawake.
Naam mganga. Ni kweli mganga.
Kijana,
Hapo hapo mganga Manyama.
tulia kijana. Sasa cha kufanya,
Ndio. Ndiyo mganga.
kwa mpole utibiwe.
Sawa.
Mimi nitakupatia dawa, hizo dawa zitakusaidia kijana, utakuwa vizuri.
Sawa.
Hili ni tatizo dogo kwangu. Shika simu yako, pokelea mkono wa kulia,
Ndo huu mganga.
pokelea mkono wa kichawi, pokelea mkono wa kuume. Hauko sawa kijana. Simama juu,
Majo.
simama juu, simama juu, simama juu.
Njoo. Majo. Ah.
Kaa chini. Mganga Manyama, mganga Manyama, mganga Manyama, mganga Manyama, mganga Manyama, mganga Manyama. Chukua simu. Mganga Manyama, mganga Manyama. Uliza hapo kijana, uliza tena. Ongea maneno yako yote.
Kwa sauti.
Ndio,
Naomba katika hili naamini mganga Manyama atanisaidia.
inatosha. Mimi ndo mganga nani?
Manyama.
Nani?
Manyama.
Mimi ndo mganga Manyama. Hapo umefika.
Naweza nikaenda mganga?
Hapana, inatakiwa utimize masharti haya hapa nitakaokupa. Nitakupa masharti.
Ndio.
Kijana, ili ufanikiwe,
Ndio.
inatakiwa uniletee kizazi cha sisimizi.
He.
Tulia kijana. Sharti la pili, inatakiwa uniletee sungusungu hawa.
Wawili.
Sungusungu hawa wapenda nao.
Wawili.
Tulia kijana. Hilo ni sharti la ngapi?
La pili.
Hilo ni sharti la pili. Kijana, inatakiwa uniletee mende mwenye mimba. Umenielewa?
Ah, mganga.
Mende mwenye nani?
Mwenye mimba.
Mende mwenye nani?
Mwenye mimba.
Kijana unadharau. Mende mwenye nani?
Mwenye mimba.
Mimi ndo mganga nani?
Manyama.
Na sharti la mwisho, ukitaka ufanikiwe kuliko vyote, ukitaka gari, mimi ndo nani?
Mganga Manyama. Mganga Manyama.
AK nani?
Manyama.
Nataka ukalete kidole cha mama yako.
Ha? We mganga vipi wewe? Yaani nimekusikia toka mwanzo unaongea masharti magumu magumu tu mimi siyaelewi elewi. Sasa mimi kidole cha mama hivi nampenda mama yangu wewe. Niweza kidole cha mama yangu mimi. Eh. Haya, sijui kizazi cha nini mimi nakipatia wapi kizazi hizi nini? Haya, hao sungusungu wapenda nao mimi nawapatia wapi? We mganga wewe kweli wewe. Dawa zako mimi hata sizielewi elewi. Ndio maana nilikuwa na wasiwasi hapo, unajua kuna kunipiga piga na ule mkia lako hapa.
Kijana, kijana, kaa chini.
Toka hapa hamna cha
Kaa chini.
sikai. Yaani sitarudi hapa. Waganga wewe.
Kijana, nitakufanya kitu kibaya sana.
Toka hapa, toka hapa.
Unajifanya mjanja.
Mganga kweli? Yaani kweli ni kweli masharti kama haya. Mimi sijawahi kuona mganga kama huyo. Sijawahi kabisa. Yaani sidhani.
We kijana,
Babu, shikamoo.
marahaba kijana,
Jambo babu.
salama. Kijana wengine yani mlishachoka sijui.
Kwa nini babu?
Kijana, mbona unaongea ni humu njiani unapita pita tu.
Yaani babu, yaani kuna mtu amenichanganya huko anajiita mganga, sijui mganga, yaani hata sielewi. Ananipa masharti sharti ya ovyo ovyo tu ambayo hata hayawezekaniki.
Yeah. Yani nye vijana tunawaambia msali, mwe mnasali hasa waganga humu bushi humu kijijini, ila vijana wengine bwana, ukashindwa hata kutuomba wazee wenzio hapa tukushauri. Kwanza una tatizo gani?
Yaani mimi na shida zangu binafsi ambazo kwa kweli inatakiwa nizijue mimi mwenyewe. Lakini yule mganga ni kama vile alikuwa anaweza kunitibu, lakini sijajua kama hataki tu kunitibu, yani ananipa masharti masharti tu ya ovyo ovyo. Mimi shida yangu ilikuwa ni nifanikiwe katika mambo yangu yote, maana mambo yangu mimi hayaendi kitaa. Naona
Asa uyajue we mwenyewe, kwa nini uende kwa mganga na mganga ayajue?
mimi ndio sielewi yule mganga sijui ana maana gani. Mimi sidhani kama ni mganga wa kweli yule. Huenda hata alikuwa anataka kuniharibu tu bure. Kwanza wakati ameanza kuniambia eti nikakate kidole cha mama yangu mimi. Huyo ni mganga?
Hapo emu ngoja kwanza. Hapo hapo vijana ndo hamna akili kabisa, mmeshaisha. Asa we kijana, najua ulikuwa umeenda kumtoa mama yako kafara, hamna kingine.
Mzee sio hivyo. Yaani yeye ndo alikuwa ananiambia hivyo eti niende nikakate kidole cha mama.
Basi kakikate sasa, hamna.
We mzee naye vipi wewe? Au ndo wale wale tu eti? Wazee wengine bana. Nikajua kuna akili zimo humo, kumbe ni hamna, ni hopeless kabisa.
E Mungu wangu, mama mzazi, shetani huyu mpeleke mbali, atoke katika kijiji chetu.
Kumbe kuna akili za shetani mwenyewe bana. Toka hapa wazee wengine.
Nye vijana mmeshakuwaje vijana? Haki ya nani mmeisha? Hali hii. Woo! Mmeshaisha vijana, mtakufa mapema nyinyi.